E bana, tuendelea kupeana update kuhusiana na tour ya IShowSpeed katika bara la Afrika na Afrika Kusini, Msumbiji, Eswatini na Botswana. Story sasa hivi IShowSpeed ameamua kusimamisha tour yake. Sasa tour ya Namibia ameisimamisha baada ya mamlaka za anga za Namibia kutokumpa kibali, kwa sababu kwa taarifa za Namibia ni kwamba ukiwa unatumia private jet, na tunafahamu IShowSpeed kwenye tour zake ana ndege binafsi ambayo anaenda naye kila taifa, anatakiwa kupewa kibali au kutuma maombi kwa kibali siku 14 kabla yeye kutua kwenye taifa la Namibia. Na inavyoelezwa, IShowSpeed ametuma kibali masaa 11 before ya kutoka Botswana kwenda Namibia. Sasa ameshindwa kwenda Namibia baada ya mamlaka za anga kuona kwamba IShowSpeed amekiuka matakwa au taratibu za taifa lao. Kwa hiyo mshikaji ameamua kustopisha tour yake kwa sababu tu kuna mtu mmoja, kiongozi mmoja ameshindwa kutoa kibali kwa mtu ambaye anaenda kuitangaza Namibia na vivutio vyao. Just angalia namna viongozi wetu wa Kiafrika walivyo. Hii, this is Africa. Hii ndio Afrika. Kuna wimbo mmoja uliimbwa, sijui nani ameimbaga, akasema "This is America", eh? Mnakumbuka ule wimbo "This is America", akawa anaelezea vitu vya Marekani, hata watu kupigana vyuma, yani ukimkosea mtu yeye ajali, una ndugu, una mke, una watoto, anakutia chuma, unakufa, unaelewa? This is America. Sasa this is Africa, na hiki ndio spidi anatakiwa kuondoka nacho kwamba hii baba, hii ni Afrika. Yaani watu hawajali mshikaji atakuja kusaidia namna gani kutangaza taifa lao. Wanachoangalia wao ni kufuata taratibu, wakati huyu jamaa anakuja kuwanufaisha. Angalia, kaenda Eswatini katangaza vivutio vya kule, kaenda South Africa, kaenda huko, I mean South Africa, kaenda Cape Town, kaenda Johannesburg, kaenda Angola, kaenda Mozambique, katangaza vyakula, tamaduni za yale mataifa, vivutio, kwa sababu IShowSpeed sasa hivi tunavyozungumza ndio mtu anayetengeneza content zinafuatiliwa zaidi duniani, na nilizungumza nikasema IShowSpeed inawezekana content zake zinapita mpaka michuano ya AFCON ambayo inafanyika Morocco. Jamaa amekuja Afrika, lakini amekuwa na power kubwa sana. Sasa vuta picha ile power, na tunajua influence yake ni kubwa Marekani, anafollow mpaka na Cristiano Ronaldo. Then kuna mtu mmoja tu ambaye anasimamia mamlaka fulani, anakataa kumpa mtu kibali ambacho atakaa siku 2 tu au moja awatangazie vivutio bure bila kumlipa. Hebu vuta picha hiyo mwanangu, hao ndio viongozi wa Kiafrika wanashindwa kuelewa. Sasa hivi ina maana IShowSpeed, ina maana taifa la Namibia analicancel, analitoa kwenye ratiba tayari, ambaye ni loser nani? Ambaye IShowSpeed angekuja anawatangazia vivutio vyenu.